Haleluya. Haleluya. Hizo ndio siku tuko nazo siku hizi. Hakuna kulala usingizi ukiwa katika kanisa. Don't sleep kwa sababu hujui ni siku gani utapatikana na nini? Na kifo. Don't waste your time. Ukienda kanisa ufanye nini? Kulala usingizi. Kwa sababu hujui ni kesho, ni kesho kutwa ama ni leo. Haleluya bosi. Haleluya. Kwa sababu huyu Tito kama angejua kifo yake ingempata, pengine ingempata akiwa Mombasa. Ingempata hapa. Haleluya wote. Haleluya. Haleluya. Kila mtu mahali alipo, kukaza mwendo, ni kukaza mwendo, kujirekebisha, kujikumbusha. Haleluya.
Wote haleluya. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala utaijua saa nitakayokuja kwako.
Basi Mungu anasema ya kwamba kwa sababu yeye ndio huwa atakuja. Haleluya wote. Haleluya. Kwa sababu Mungu ndiye huwa anasema nini? Atakuja. Upende usipende. Atakuja kama nini? Mwizi. Aha. Sasa wewe linda boma lako vizuri, umelala, mwizi akuje. Wewe utajua amefika saa ngapi? Haleluya wote. Same same Mungu atakuja kama mwizi. Atakupata ukiwa safari, atakupata kama umekaa, atakupata katika nyumba yako, lakini anafanya nini? Anakufikia. Aha.
Wote haleluya. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu.
Basi Mungu akiwa mbinguni anaangalia ulimwenguni ama anaangalia katika kanisa takatifu la Mungu. Tuko tuna majira nini? Kidogo. Haleluya. Haleluya. Rehema ya Yesu. Mungu akiwa mbinguni akimulika katika mkutano wa Africa Church of the Holy Spirit anaona tu majina ngapi? Kidogo. Haleluya. Haleluya. Yaani anza kujiangalia. Sasa mimi naweza kuwa katika hii hesabu ya majina ngapi? Kidogo. Kwa sababu kama Nairobi tunaweza kuwa kama milioni 10. Lakini akiangalia katika milioni 10 anapata tu majina gani? Kidogo. Soma.
Wote haleluya. Nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe.
Basi hawa watu ambao wako katika kanisa ni wale tu watu wachache ambao hawawezi tia mavazi yao katika uchafu. Rehema ya Yesu. Rehema ya Mungu. Haleluya. Huyu Mungu akiangalia katika hii meza ya wamama, anaangalia anaona tu wamama kidogo. Haleluya. Haleluya. Ni bidii yako wewe kama mama kuhakikisha kwamba katika hii hesabu ya watu kidogo niko katika hiyo hesabu ama siko. Haleluya wote. Haleluya. Lakini akiangalia madhabahu yote anaona tu hesabu nini kidogo. Haleluya. Rehema ya Yesu. Hao watu wako katika hesabu kidogo ni watu ambao matendo yao ni nini? Mema. Sasa wewe ukiwa katika kanisa, ukijua matendo yako ni mema. Sasa wewe uko katika nini? Hiyo kitabu cha kwenda wapi? Sabi. Jambo wote. Haleluya. Sasa wewe kama unaenda mbinguni, wewe umeanza kucorrect mwenyewe. Unaanza kujua leo kunjira ama niko wapi? Nje. Jambo wote. Haleluya. Rehema ya Yesu. Haleluya. Kwa sababu wewe mwenyewe unaanza kujiangalia. Unaanza kujiangalia. Mimi tangu nitoke kwa nyumba. Haleluya. Haleluya. Nikafika hapa kanisani. Nimeona mangapi? Nimefanya nini? Haleluya. Mahali unakaa kwa sababu Ukristo wa mtu unaanzia mahali anakaa kwa plot. Uliza jirani wako. Ukisikia jirani wako akisema fulani acha miguu kale tena, basi ujue amekutoa huko. Jambo wote. Haleluya. Ufalme unaanzia pale pale unapokaa kwa plot. Jirani wako anasema nini kwako? Haleluya. Haleluya. Jirani wako ndiye anakupatia max ya kwenda wapi? Mbinguni. Kama jirani wako akisema watu wa Yohana naje mwikulu pale anasema Haleluya. Rehema ya Yesu. Tuko na hatari katika kanisa la Africa Church of the Holy Spirit. Tuko na nini? Hatari. Hatuna furaha. Mahali ulipo, chunga ya kwanza hatuna nini? Furaha. Ukikaa tu utaanza. Haleluya. Haleluya. Yaani jaribu, jaribu kila mahali huko. Jaribu, jaribu. Siku isipite kama hujaomba. Unaona mamono ewe. Siku ya mwisho wewe uliomba sala 50 ilikuwa lini? Hawezi hata. Haleluya. Ukiuliza mtu siku ya mwisho wewe uliomba sala 300 lini? Hawezi hata kukumbuka. Sasa tuko na raha. Tuko na raha sisi. Hapana kulanga kusema ndio mbele. Kwa sababu Ibilisi mbinguni anajua kucheza shetani. Anajua kucheza tena kucheza sana. Ndio kana lakini cheza ukijua umesimama namna gani? Haleluya.
Hivyo mavazi meupe, wala sitafuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Basi haleluya wote. Haleluya. Haleluya. Mungu mwenyewe katika mbinguni anatuhimiza ya kwamba kama wewe utashinda vita na upigane katika njia ya ukweli, utembee wa sawasawa, utende matendo ambayo inayofaa, utavikwa taji na hata futa jina lako katika kitabu ya wapi? Ya uzima. Haleluya. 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 Sisi tarajio yetu ya kuja kanisani, nataka kila watu tufanye wapi? Tufike mbinguni. Haleluya. Haleluya. Bidii yako, bidii yangu, mimi kujikaza mpaka nifike wapi? Mbinguni.